Wakazi katika maeneo ya mito ambayo maeneo haya ni ya mabondeni, yana historia ya kuwa na mafuriko, ni vizuri pia katika kipindi hiki ambapo tunatarajia mvua zitaanza waweze kuchukua tahadhari. Mamlaka za miji. Uwezekano wa mafuriko na uharibifu wa miundombinu unatarajiwa katika maeneo haya ambayo yanatarajiwa kupata mvua za wastani hadi juu ya wastani. Kwa hiyo ni vizuri mamlaka za miji wakaweza kuimarisha miundombinu ya maji kwa pande zote, kwa maana ya maji safi pamoja na maji taka. Lakini pia waweze kuimarisha miundombinu ya barabara, mitaro iweze kuzibuliwa vizuri katika maeneo ya madaraja kuweze kuwa vizuri, kuhakikisha kwamba hatuwezi kupata athari ambazo ziko hasi kulingana na mvua hii. Sekta ya afya. Katika sekta ya afya tunatarajia kwamba mvua za masika zinatarajiwa ziweze kuwa nyingi katika baadhi ya maeneo, kwa sababu tunatarajia katika maeneo yale ambayo yatapata mvua za wastani hadi juu ya wastani ni eneo kubwa la nchi ambalo linapata mvua mara nyingi mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo uwezekano wa kuwa na mlipuko wa magonjwa ambayo yanahusiana na maji upo. Kwa hiyo ni vizuri sekta ya afya ikaweza kuchukua hatua stahiki, ikiwa pamoja na kutibu maji ili kuhakikisha kwamba maji ya kunywa yanakuwa ni maji ambayo ni safi, na pia kuzuia uharibifu wa miundombinu mbalimbali ambayo inaweza kuwa na athari katika sekta ya afya. Management ya maafa. Kutokana na athari zinazoweza kujitokeza katika sekta mbalimbali, inashauriwa kwamba taarifa zitolewe kwa wakati kwa wakazi wa maeneo hatarishi karibu na mito na yale ya tambarare ambayo yako mabondeni kupitia ngazi mbalimbali katika sekta hii ya maafa. Lakini ni vizuri pia wakaweza kujiandaa kukabiliana na uharibifu wa mazingira, kwa sababu kwa ajili ya mvua hizi ambazo zinatarajiwa kuwa nyingi kunaweza kukatokea uharibifu wa mazingira. Waweze pia kujiandaa kukabiliana na uharibifu wa mali na miundombinu pamoja na upotevu wa maisha. Kwa hiyo management ya maafa ni nzuri ikaweza kuchukua hatua stahiki. Na kwa upande wa wanahabari, tunaendelea kutoa ushauri kwa vyombo vya habari ili waweze kusambaza taarifa sahihi za mienendo hii ya mvua, kufuatilia taarifa ambazo zinatolewa na TMA na kuhakikisha kwamba taarifa hizo basi wanaweza kuzitoa sambamba na kutumia ushauri wa kisekta kutoka kwa watumiaji wa taarifa hizi za hali ya hewa. Kwa hiyo tunashauri vyombo vya habari waweze pia kuwafikia sekta mbalimbali ambao wanatumia utabiri huu ili kwamba basi taarifa wanazozitoa ziweze kuonyesha pia umuhimu wa utabiri huu katika sekta mbalimbali. Na mamlaka zinazohusika, tungeshauri tu kwamba waweze kuchukua hatua kuendelea kufuatilia ili kuona kwamba taarifa sahihi zinaweza kutolewa na isiwepo njia yoyote ya kuweza kutoa taarifa ambazo sio sahihi, au tunaweza kusema kwamba fabricated. Zitoke taarifa ambazo ni sahihi kutoka mamlaka ya hali ya hewa.